Alhamisi hii habari kubwa katika mitandao ya kijamii ya sasa Instagram ilikuwa ni tetesi kwamba Hamisa Mobetto yupo Dubai, ambako amekwenda kukutana na rapper Rick Ross ambaye hivi karibuni amekuwa heshi katika sehemu ya comments katika picha za Hamisa ambazo huzipost hivi karibuni, picha fulani nzuri sana ambazo kikweli zinawavutia wanaume wengi kutokana na namna zilivyo. Sasa kukawa na hiyo tetesi kwamba Rick Ross kwa sababu amesema yupo Dubai na kuna picha ikaonekana kwamba yupo Dubai airport na vitu kama hivyo, na Hamisa akalazimika baadaye kidogo tu asubuhi ya leo kukanusha hiyo kitu kwa kuweka video hii hapa ambayo aliandika rainy day Dar es Salaam Tanzania. Baadaye akaja kuweka tena akisema sio shida zangu na kuonesha Rick, hiyo ni na kuweka emoji za kucheka na vile vile location inasomeka ni Dar es Salaam Tanzania. Lakini kama hiyo haitoshi, kwa sababu bado watu wanahisi kwamba yupo kweli kama ambavyo watu wanasema, so Ijumaa hii atafanya kipindi katika kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM ambapo huruka kuanzia saa 4 mpaka saa 7 mchana. Ameshare hii cover inayopromote show hiyo na kuandika, unatamani kujua nini kutoka kwangu? Weka swali lako hapa chini, jibu laja. Unaona eh? Kwa hiyo wengi hapo wametupia maswali na wengi wameweka utani. Kwa mfano kuna watu wanasema huko Tanzania ama Dubai. Mwingine anasema Rick Ross anakutaka kimapenzi au kazi. Jamaa wa kamba za viatu haja comment bado, akaweka emoji za kucheka. Nasikia upo Dubai na Rick Ross, unatoka na nani kimapenzi? Maswali hayo. Umesharudi Dubai eh? Jamani wameumbuka vibaya kweli kweli. Eti uko Dubai eh? Huna jibu lolote wewe. Mwingine anasema uko mechi Dubai tunajua, kumbe haupo Dubai. So unaona jinsi ambavyo hizo story za kwamba yupo Dubai zilivyosambaa na watu wakaamini kwamba ni kweli. So kwa sababu hiyo pengine ndio maana amelazimika Ijumaa hii kufanya mahojiano na Leo Tena. So atakuwa hapo hapo live bila shaka. Na katika page ya Mwijaku ameshare hii hapa video ambapo ameandika, Mwambino jamani, tupo Dubai huku baridi jamani. Wananzengo naona mtoto anawanyima usingizi. Kesho tunapokea mahari mapema ya dada yangu Hamisa Mobetto, mukuye mukuye, na kuandika Mobetto Music. Alafu hapa akasema Hamisa aka comment hapa akisema emoji hizo za kucheka. Mwingine anasema watu wanakosa raha kwa ajili ya huyu binti da, kwani amewakosea nini? Juma kama namuona uso ulivyokuwa mdogo huko aliko, waambie watajua mipango ya Mungu sio ya binadamu. Acha uongo, Dubai joto tunateseka kama turudi nchini kwetu. Of course bwana Mwijaku alikuwa anaongea kwa utani. Sasa hapa nimeanza kupata picha ya nini ambacho kesho ama Ijumaa hii Hamisa anakwenda kuzungumza, kwa sababu niliweka hii story juzi jana kuhusiana na ngoma mpya ya Hamisa ambayo ataizindua hivi karibuni. Akasema kwamba ina kama uswazi uswazi. Unaona, ukiona hii video hapa niliyoweka ameiweka jana, ambapo amemwambia watu wa subscribe. Sasa nahisi kama hii ngoma itakuwa na zile nyimbo ambazo mara nyingi huwa zinachezwa katika show ya Leo Tena za Uswahili fulani hivi. Inaweza kawa labda singeli ama hizo nyimbo za Kiswahili. Nadhani ataitambulisha hiyo single katika hiyo show ya Leo Tena. Nahisi kitu kama hicho. Hebu tusubiri tuone katika hayo mahojiano nini hasa yatakuwa azma yake. Lakini pia najua atajibu maswali mengi kweli kuhusiana na hasa pia hii story ya yeye na Rick Ross ambaye ni wazi kabisa ameonyesha kuvutiwa na urembo wake, au sio? So let's wait hiyo Ijumaa. Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.